Yansuru rusulahu walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma taqumul ashhad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, ndugu zanguni, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kusalimieni kwa salamu ya Kiislamu, ala wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni katika mwendelezo wa darasa zetu tukijifunza mambo mbalimbali yanayofungamana na dini yetu. Katika darasa iliyopita tulisoma ama tulimalizia hatua anazotumia shetani kumpoteza mwanadamu. Tukaona kuna hatua saba anazozipita mwanadamu kwenye kumpoteza mwanadamu. Hatua ya kwanza tulisema al-kufru billah, kwamba shetani anatumia njia ya kumkufurisha mwanadamu, amkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kufuru dini yake, na kufuru sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na kufuru kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha njia ya pili tukasema ni bid'a, na njia ya tatu tukasema ni kumuingiza mwanadamu katika madhambi makubwa. Njia ya nne ni madhambi madogo, na njia ya tano tukasema kwamba ni kumpambia, kumuingiza katika mambo ambayo ni mubaha. Njia ya tano ni kuingiza katika mambo ambayo ni mubaha, mambo ambayo ni halali, kwamba namshughulisha katika mambo ambayo ni halali. Na njia ya sita ni kumuingiza katika mambo ambayo ni bora, kuacha yale ambayo ni bora zaidi. Njia ya saba ni kumsalitishia majeshi yake kwa kumuudhi na kumfanyia maudhi mbalimbali. Leo ndugu zangu, tutakuwa na mwendelezo ule ule, tutasoma usulubu anaotumia Ibilisi katika kumpoteza mwanadamu, usulubu anaotumia shetani kwenye kumpoteza mwanadamu. Asalibu shaitan fi idlali al-insan, usulubu wa shaitan katika kumpoteza mwanadamu. Tutaangalia usulubu, kisha mwishoni mwa darsa tutatoa njia namna ya kufanya kwa ajili ya kujiepusha na hizi njama za shetani. Asalibu shaitan fi idlal al-insan, usulubu wa shaitan katika kumkufurisha na kumpoteza mwanadamu. Shaitan, Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotutahadharisha akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, enyi ambao mmeamini msifuate mwenendo wa shaitan. Waman yattabi'u khutuwati shaitan, na atakayefuata mwenendo wa shaitan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, hakika yeye shaitan anaamrisha mambo mabaya na munkar. Allah subhanahu wa ta'ala ametahadharisha katika aya nyingi, alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan, hivi sijakupeni tahadhari enyi wanadamu ya kwamba msimwabudu shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitan kwenu nyinyi ni adui mkubwa. Kwamba shaitan ni adui, yeye mwenyewe ametangaza uadui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia ametutahadharisha juu ya uadui wa shetani.
Kwa hiyo baada ya kuangalia zile hatua saba anazotumia shetani kumpoteza mwanadamu, tunaingia katika usulubu, kwa maana njia anaitumia shetani katika kumpoteza mwanadamu. Shetani haji akwambie kwamba acha kuswali ama acha jambo hili ambalo ni jema, acha kutoa sadaka, ama akwambie fanya jambo hili ambalo ni baya, fanya zina, fanya hichi na hichi. Hawezi kuja kwa namna hiyo, hawezi kuja kwa namna hiyo. Na lau sheitani angefanya hivyo, kwa maana hakuna yeyote angemtii, kwamba sheitani angelikuwa anakuja moja kwa moja anakwambia acha kuswali, anakwambia kata undugu, anakwambia waasi wazazi wawili, anakwambia mtukane mtu. Hakuna yote ambaye angemtii na angemfuata shetani. Lakini usulubu anaotumia, anakuja na usulubu wa kudanganya, usulubu wa kumdanganya mwanadamu. Na tutaangalia usulubu huo anaotumia. Takriban kuna usulubu ama njia kama 11 ambazo anazitumia shetani katika kumpoteza mwanadamu. Njia ya kwanza ambayo anaitumia shetani, usulubu anaotumia katika kumpoteza mwanadamu ni tazyini albatil, ni kumpambia, kuipendezesha ile batil. Na hii ndio njia ambayo shetani anaipita katika kumpoteza mwanadamu, kwamba anavyokwenda kwa mwanadamu anampambia, anampendezeshea lile jambo la batili, analijalia kuwa ni jambo zuri kwake yeye, kama ni jambo ambalo linapendeza kwake yeye. Na shetani hajaacha kutumia usulubu huu wa kumpoteza mwanadamu, kwamba anadhihirisha batil kwa sura ya haki, yaani ile njia ambayo ni upotevu anakupambia katika moyo wako inakuwa ni njia ya haki, na haki inakuwa batil bilaks, kwamba lile jambo ambalo ni haramu anakupambia kwako wewe unaliona ni jambo ambalo ni zuri, na lile ambalo ni zuri anakupambia katika moyo wako linakuwa ni jambo ambalo ni baya. Akishafanya hivyo sasa, inakuwa ni rahisi kukuingiza katika nini? Katika mtego ambao ameuweka. Na kama tulivyosema, shetani haji moja kwa moja akuambie kufuru, akuambie fanya shirki, akuambie acha kuswali, kwa sababu lau angelifanya hivyo kwamba angegundulika kwa haraka na hakuna asingepata mfuasi. Anakuja kwa njia tazyini albatil. Hii ni njia ya kwanza ama usulubu wa kwanza anaotumia shetani katika kumpoteza mwanadamu. Na katika kufanya hivyo, kwamba haki anaibadilisha kuwa batili na batili inakuwa ndio haki. Jambo la sunna anakubadilishia katika moyo wako linakuwa kama bid'a, na bid'a inapambiwa katika moyo wako inakuwa kama ndio sunna. Na hii njia shetani ameitumia sana na bado anaendelea kuitumia katika kumpoteza mwanadamu. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, baada ya kumpambia mwanadamu kwamba haki kuwa ni batili na batili kuwa ni haki, kwa hivyo anamjalia mwanadamu huyo anakuwa anachukia haki na anakuwa anapenda batili, mpaka ampeleke kwa maana amsukume katika kumuingiza katika mambo ambayo hayafai na katika maasi. Na huu usulubu, ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala ananukulu katika Qur'an aliposema katika suratu Al-Hijr aya 39 mpaka 40, qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin, kwamba Iblis yeye mwenyewe amebainisha pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akinukuu kauli yake Iblis aliposema qala rabbi bima aghwaytani, ewe Mola wangu kwa vile umenipoteza, la uzayyinanna lahum fil ardi, kwa hakika nitawapambia wao katika ardhi, nitawapambia dunia, watapendelea dunia badala ya akhera. Wala ughawiyannahum wala ughwiyannahum wala ughwiyannahum, lakini pia nitawapoteza ajma'in, wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako wachache wale ambao wana ikhlas. Ndugu zanguni katika imani, katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuzindua yale maneno Iblis kwamba nitahakikisha na wapambia wao katika ardhi, kwamba nitawapambia maasiya, nitawapambia batili, nitawapambia bid'a, kwamba wayaone ni mambo mazuri katika nyoyo zao, na yale ambayo ni ya haki nitayafanya kuwa ni mambo ambayo wanayachukia. Na ndugu zanguni, hii unaweza ukaangalia na ukapima ni namna gani shetani amefanikiwa katika usulubu huu wa kuwapambia wanadamu mambo ya batili, kuyaona kwamba ni mambo ambayo ya sawa, bali mambo ambayo ni ya haramu na maasiya, kwamba yakawa yanaonekana ni mambo ambayo ni mazuri, lakini pia yakawa yanaonekana kwamba ndio ujanja, yakawa yanaonekana kwamba ndio ujanja, lakini pia hata kufikia kuyapa majina ambayo ni mazuri, yani jambo ambalo ni la haramu, jambo ambalo ni baya, limebadilishwa na kupewa majina ambayo ni mazuri. Na hiyo ni kwa sababu Iblis aliapa ya kwamba atawapendezeshea wanadamu, atawapambia yale ambayo ni ya batili na kujalia wachukie yale ambayo ni ya haki. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kubainisha kwamba Iblis anatumia usulubu wa kuwapambia wanadamu maasiya. Akasema falaula ijaahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, kwamba lau wangelidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuijiwa na nini, na adhabu, lakini nyoyo zao zimekuwa ngumu. Wazayyana lahum ash-shaytan, na shaitan akawapambia katika hayo maasiya waliokuwa nayo, kwamba lau walitakiwa baada ya kuijiwa na onyo, baada ya kuijiwa na adhabu, walitakiwa sasa wazinduke, warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin qasat qulubuhum, lakini nyoyo zao zimekuwa ngumu. Wazayyana lahum shaitan, na shaitan akawapambia katika hayo waliokuwa nayo, katika maasiya waliokuwa nayo, shaitan akawapambia, akawapendezeshea katika nyoyo zao makanu yafalun, yale waliokuwa wakiyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala Katika aya hii akabainisha kwamba sababu ya wao kutokurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na sababu ya nyoyo zao kuwa ni ngumu, kwamba ni shetani amewapambia amali hizo, ni shetani amewapambia katika nyoyo zao yale matendo yao ambayo ni ya batili na yale maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zanguni, kule moyo kuwa mgumu ni jambo ambalo na kule shetani kumpambia mwanadamu, kumpambia maasi ndiyo ambayo imewapelekea watu hawa wasizinduke na kuachana na maasi, wakaendelea kwa vile shetani amewapambia katika nyoyo zao. Ndugu zanguni, aya ziko nyingi Allah Subhanahu wa Ta'ala akibainisha usulubu ambao shetani anatumia katika kumpambia mwanadamu, katika kumpoteza mwanadamu. Na katika ujanja anaotumia shetani kwa mwanadamu ni kumpambia batili, kwa maana kujalia ama kumfanya kuyaita yale mambo ambayo ni ya haramu, ambayo ni maasiya, kwa majina ambayo ni mazuri yanayopendeza katika nafsi, khadaan lilinsan, kwa ajili ya kumhadaa mwanadamu, kwa ajili ya kumhadaa mwanadamu, kwamba yale mambo ambayo ni ya maasiya na yale mambo ambayo ni ya haramu yamepewa majina mazuri, yakiitwa majina mazuri na kuonyesha kwamba mtu ambaye anafanya mambo hayo kwamba ndiye atakuwa ni mtu ambaye ni mjanja, na yule ambaye atakuwa hayupo katika hayo anaonekana ni mtu ambaye ni mshamba. Na hii ni katika hadaa ambayo shetani anaitumia, na alitumia kwa baba yetu Adam kumtoa peponi, kwamba shetani anabadilisha ule uhakika, anakubadilisha ule uhakika, anakupa kitu kingine ambacho ni feki, kama alivyoita ile shajarat almuharrama bishajaratil khulud, ule mti ambayo Adam alayhi salam aliambiwa asikurubie ule mti, waliambiwa wasikurubie ule mti, mti ulioharamishwa. Yeye Ibilisi akaja akamdanganya Adam, akamwambia ni mti wa kuishi milele, akamwambia huu mti utakufanya wewe uweze kuishi milele. Akampambia Adam ili ale katika nini? Katika mti ule, ili ale katika nini? Katika mti ule. Na hivi ndivyo Iblis Shaitan anatumia kumpoteza mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ananukuu katika Qur'an, katika sura Taha anasema, hal adulluka ala shajaratin alkhuldi wa mulkin la yabla. Yani Iblis alipokwenda kwa Adam na alipotaka kumpoteza Adam, alimbadilishia jina ule mti ambao ni haramu, akauita ni mti ambao alkhulde, ni mti wa uzima, mti wa nini? Wa milele. Akaenda akamwambia, ya Adam, hal adulluka ala shajaratin, hivi nisikufahamishe mti ala shajaratil khuld, mti wa milele, kwamba kila mti huo utaishi milele na wala hutokufa.
Wal mulki la yubla, wa mulki la yabla, na ufalme usioisha. Angalia hapa alipotumia hadaa kumhadaa Adam kwamba ule mti ulioharamishwa, mti ambao ni haramu, yeye akambadilishia akamwambia, hivi nisikujulishe mti ambao utakufanya wewe uishi milele. Akampambia Adam mti huo, akambadilishia jina kwamba ukawa ni mti wa milele na ni ufalme usioisha. Akamdanganya Adam na Adam akawa ameingia katika nini? Katika kudanganyika. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia Adam, akaomba msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akawa amemsamehe. Kwa hivyo ndugu zanguni, katika usulubu wa shetani ni kumbadilishia mtu lile jambo ambalo ni la haram kuliita kwa jina ambalo ni zuri, na lile jambo ambalo ni zuri kulipa jina ambalo ni baya, ili aweze kupata wafuasi wengi. Na kama tulivyosema, lao Ibilisi angelikuja moja kwa moja ya kwamba usifanye hichi, usifanye hichi, acha kuswali, acha kufanya hili, asingepata wafuasi. Lakini kwa vile anakuja kwa kuwapambia watu katika nafsi zao yale mambo ambayo hayafai, yale mambo ya haramu, anayaita kwa majina ambayo ni mazuri, kama tulivyoona alivyompambia Adam katika ule mti ambao ni haramu, akamwambia ni mti wa milele, ni mti wa milele na ni ufalme usioisha. Anasema Sheikh al-Islam, anasema Sheikh Ibn al-Qayyim akasema, wa minhu waritha atba'uhu tasmiyatul umur, na kutoka kwa shaitan wamerithi wafuasi wake, wamerithi wafuasi wake, yani wafuasi wa shaitan wamerithi kuita majina ya vitu ambavyo ni haramu, bil asma'i allati tuhibbu an-nufus, kwa majina ambayo nafsi zinapenda. Yani wamerithi kutoka kwa Iblis wale wafuasi wa shetani wakaita majina ya vitu ambavyo ni haramu kwa majina mazuri, majina ambayo nafsi zinapenda. Na tutaona katika vitu vya sasa hivi ambavyo ni vya haramu ambavyo vimepewa majina ambayo ni mazuri. Wakaita pombe ni kinywaji cha roho, wakaita riba kuwa ni biashara, wakaita ngoma na uimbaji, uchezaji na maigizo na kutengeneza sanamu wakaita ni sanaa. Uvaaji wa nguo fupi, kwa maana nguo kwa wanawake wanaotembea uchi, ama wakavaa nguo ambazo hazina stara, wao wakaziita fashion. Ushoga wakaita ni haki ya mtu binafsi. Ulevi wanaita starehe ya kijamii, na mengine mengi ambayo yamebadilishiwa majina. Kwa hivyo ndugu zanguni, hii ni sera ya Ibilisi na wala haijaanza jana wala leo. Ni sera ambayo imeanza siku nyingi, na hawa wafuasi wa shetani wao wamerithi kutoka kwa Ibilisi kwamba mkubwa wao ni Ibilisi, na ndiyo ambayo amewafundisha namna ya kupendezesha na kuwapambia watu, kubadilisha majina ya vitu ambavyo ni vya haramu, kuyapa majina ambayo ni mazuri. Kwa hivi sasa riba imepewa majina mengi, ikaitwa ni biashara, ikaitwa ni biashara, ama mikopo mingine ikaitwa ni vushe, na majina mengine ambayo ni mengi, ambayo ni majina mazuri yasiyoonyesha kwamba mtu ameingia katika nini, katika makosa. Hii ni katika mbinu za shetani kuita ama kuweka sura nzuri dhambi, yani dhambi kuipa sura nzuri na jina zuri, ili watu wasione ubaya wake, bal waione kama ni jambo zuri la kawaida, ni jambo zuri la kawaida. Lau uvaaji wa nguo ambazo hazina stara kwa wanawake, jambo hili Ibilisi analitumia katika kuwapendezeshea na kuwapambia wanaadamu hususan wanawake katika jambo hili, kwamba ikaonekana eti mtu akivaa kimini anaonekana ndio mjanja, anakwenda kisasa na ni fashion, lakini yule ambaye anavaa stara akaonekana ni mtu wa kizamani, kwamba anavaa manguo anajizeesha, anakuwa mzee, ikaonekana hivyo, na Ibilisi akapendezesha hilo, kwa maana haki akaita kwa jina ambalo ni baya, na ile batili ambayo ni dhambi ambayo ni maasi akayapambia kwa jina ambalo ni zuri. Na hivi ndivyo Ibilisi anavyotumia njia katika kumpoteza mwanadamu. Na ndio maana Sheikh Ibn al-Qayyim akasema, wa minhu waritha atba'uhu tasmiyatul umur al-muharrama, na kutoka kwa Ibilisi wamerithi wafuasi wake, wanafuasi wa shetani, kuita majina ya vitu vya haramu katika majina ambayo ni mazuri, allati tuhibbu nufus, majina ambayo nafsi zinavutika, nafsi zinapenda. Ngoma leo, wapiga ngoma, waimbaji wa mziki wakaitwa mastaa, kwamba ikawa inaonekana sasa kwamba waimbaji hao ni mastaa na ni watu muhimu, ni watu ambao wanaigwa, mpaka watu wakawa wanawaigiza jinsi wanavyovaa, kwamba wakiwa wamechana magoti yao yako nje na wao wanachana wanavyovaa, na watu wengine wakawa wanawaigiza. Huu ni usulubu wa Ibilisi ambao anautumia katika kumpoteza mwanadamu, kwa maana kuipendezesha batili na kuwapambia batili kuonekana kwamba ni haki, lakini pia kuipa jina ambalo ni zuri, kama tunavyoona tu waigizaji wanaotengeneza masanamu, wacheza ngoma, waimbaji wa mziki, wakaonekana ni watu ambao ni muhimu katika jamii, wakaitwa kiigizo cha jamii, kioo cha jamii, kwamba waimba mziki na wasanii, wanamziki, wapiga ngoma, wanaoigiza wakaitwa ni kioo cha jamii, eti ni kioo cha jamii, kwamba jamii inajifunza kwa wao. Angalia Ibilisi alivyokuwa anacheza na akili za watu.
Ni lini wanamuziki, wacheza ngoma, kwamba wao ni kioo cha jamii, kwamba wao jamii inajifunza kwa wao. Riba wakaita ni biashara, zina wakaondoa jina la zina wakaita ni mapenzi. Na haya tumesema hayajaanza leo, yameanza siku nyingi, tangu zama za Adamu alayhi salam. Iblis alipobadilisha jina la mti ambao ni haramu, akamwambia mti huu, hivi nisikufahamishe mti ambao al-khuld, mti ambao kila mti huo utaishi milele na utakuwa na ufalme usioisha. Akambadilishia, akampambia Adam katika moyo wake, kisha akambadilishia jina la mti ule ili aweze kumpoteza na kumdanganya Adam. Ndugu zanguni, mifano iko mingi ya hivi sasa, mifano iko mingi ya hivi sasa. Rushwa ikabadilishiwa jina, ikapewa jina lingine kuonekana kwamba ni jina zuri. Mambo ya zina pia yakabadilishiwa jina ikaitwa burudani ya watu wazima na mengine ambayo ni mengi. Kwa Sheikh Ibn al-Qayyim yeye anasema wa minhu waritha atba'uhu tasmiyatu al-umuru al-muharrama, na kutoka kwa Iblis wamerithi. Kwa huku unapoona kubadilishwa majina ya maasiya yakawa yanaitwa majina mazuri na yakawa yanatetewa. Kwa mfano masala ya shoga, kwamba watu wakawa wanayatetea na wakasema ni haki ya binadamu, haki za binadamu, ama ni haki ya mtu binafsi, kwamba watu waachiwe waingie katika ushoga, ili mradi ni haki ya mtu binafsi. Angalia, wakabadilisha ile jina ambalo ni baya, wakapambia, wakalipendezesha jina hilo ama jambo hilo, ili watu wasione kwamba jambo hilo ni baya, waweze kudanganyika na kuingia katika nini, katika makosa hayo. Kamari pia zikabadilishwa majina na wakapambiwa, wanadamu wakapambiwa katika kamari kuona kwamba ni jambo ambalo ni zuri. Haya yote ndugu zanguni ni vitu ambavyo watu wamerithi kutoka kwa Ibilisi, kutoka kwa Ibilisi. Hata shirki pia watu wakawa pia Ibilisi akatumia mbinu ya kuita jina ambalo ni zuri na kupendezesha kwa watu. Hivi leo utasikia message zikitumwa katika simu za watu kwamba tajirika bila kafara, tajirika bila hivi, kwa maana wanabadilisha majina mbalimbali kwa ajili ya kuwadanganya na kuwapoteza binadamu. Ndugu zanguni, bila shaka nyinyi mtakuwa na mifano mingi zaidi, mtakuwa na mifano mingi zaidi ya vitu ambavyo ni haram vikawa vimebadilishwa na kupewa jina ambalo ni zuri.
Tumesema leo wanaita riba ni faida. Leo riba inaitwa faida, inaitwa faida na ikapewa majina mazuri ya kuonyesha kwamba jambo hilo sio kitu kibaya. Kula kucheza mziki na maigizo na kule kutengeneza masanamu mpaka ito ni sanaa. Kama mtu akiwa anatengeneza masanamu, mwimba mziki, wale waigizaji wanaigiza, ikaitwa ni sanaa. Shetani akawa amepambia wanadamu na ikawa imechukua watu wengi sana. Palipoitwa ni sanaa, ikawa eti mtu akijua kuimba mziki kwamba mtu huyu anakuwa ni mtu wa kisasa, na yule ambaye hajui kuimba mziki anaonekana ni mtu ambaye amepitwa na wakati. Na wasanii pia wakaonekana ni watu ambao wana nafasi katika jamii na ni kio katika jamii na ni watu ambao ni muhimu katika nini, katika jamii. Huu ni usulubu wa shetani ambao anautumia katika kumpoteza mwanadamu. Kama tulivyobainisha katika Qur'an, aya zinaonyesha, aya mbalimbali zinaonyesha juu ya nini, ya usulubu na njia anayotumia shetani katika kumpoteza mwanadamu. Kwa njia hii ya kwanza tumesema ni tazyini shetani, ni shetani kufanyaje? Kupamba batili. Shetani kuipamba batili ni njia ya kwanza, ama ni usulubu wa kwanza anaotumia shetani katika kumpoteza mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Anfal aya 48 anasema, wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, kumbukeni pale ambapo shetani alipowapambia matendo yao ya batili. Waqala la ghaliba lakum al-yawm, akawaambia leo hamshindwi, minan nas wa inni jaru lakum, na mimi niko jirani na nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anasimulia akiwaambia washirikina kwamba kumbukeni pale ambapo Ibilisi alikupambieni amali zenu, matendo yenu, yani washirikina. Waqala la ghaliba lakum al-yawm, akawaambia leo ni kushinda tu, minan nas wa inni jarun lakum, na mimi niko na nyinyi. Falamma tara'atil fi'atani nakasu ala aqibaihi, yalipokutana makundi mawili, kwa makundi la washirikina wakiwa na Iblis na kundi la Waislamu maswahaba wakiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, walipokutana tu nakaswa ala aqibaihi, Ibilisi akarudi nyuma akakimbia. Waqala inni bari'un minkum, na akasema hakika mimi niko mbali na nyinyi. Inni ara ma la tarauna, mimi ninaona msiyoyaona. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipowashushia, alipoleta nusra kwa masahaba, kwa Waislamu na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawashusha malaika katika kuja kuwasaidia. Ibilisi alikimbia akasema, inni bari'un minkum, hakika mimi niko mbali na nyinyi. Inni ara ma la tarauna, hakika mimi ninaona msiyoyaona. Inni akhafu Allaha, mimi ninamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu shadidul iqab, na Allah ni mwingi wa kuadhibu. Aya hii ndugu zanguni, kwamba sheitani hapa aliwapambia aliwapambia makafiri wa Kikoreishi kupigana na Waislamu, na akawabainishia, akawahadaa ya kwamba yeye ni jaru lahum, kwa maana ni msaidizi, kwamba yuko pamoja nao na atawasaidia hao makafiri wa Kikoreishi. Na mufassirun wa Qur'an wanasema kwamba katika aya hii kuna tazyin wajhain, kuna tazyin mara mbili, kwamba ahaduhuma annahu shaitan waswasa lahum min ghairi tamthil fi surati insan, kwamba shaitan aliwapa wasiwasi pasipo na kujidhihirisha kwa sura nini ya kibinadamu, kwamba aliwapa wasiwasi katika nafsi zao ya kwamba wao ni washindi na yeye yuko pamoja nao. Ama pili, annahu dhahara likufaru Quraish fi surati insan, kwamba shaitan alikwenda kwa wale makafiri wa Quraish kwa sura ya kibinadamu, kwa sura ya kibinadamu, akawaambia, akawapambia, akawashawishi, akawashajiisha ya kwamba mimi niko pamoja na nyinyi, mimi niko pamoja na nyinyi, leo ni ushindi tu. Akawa amewapambia yale matendo yao. Wa mufassirun wanatafsiri katika aya hii wanasema kwamba kuna tafsiri mbili. Kwa ima shaitan aliwapa wasiwasi katika nyoyo zao pasipo na kuonekana katika sura ya kibinadamu, ama shaitan alidhihiri, kwa maana alijibadilisha akajionyesha kwa sura ya kibinadamu kwamba yeye yuko pamoja na wao. Kwa sababu ndugu zanguni, na hivi ilikuwa ni katika vita vya Badr, katika vita vya Badr walipotaka kwenda katika vita vya Badr walipata hofu, ni Bani Kinana walipata hofu kwamba wasije wakafuatwa nyuma, kwamba wasije wakazungukwa na hawa Bani Kinana wakafuata nyuma. Ibilisi akaja, Ibilisu lain akaja akiwaambia kwamba msiogope, mimi niko pamoja na nyinyi, mimi niko pamoja na nyinyi, na hawa Bani Kinana hawawezi kuwafikia na wala hawawezi kuwapa madhara yoyote. Wa inni jaru lakum, na mimi niko jirani na nyinyi, mimi ni msaidizi wenu, alal hakika, kwa uhakika. Na hapa maana ilivyokuja wa inni jaru lakum, kama mimi nitakusaidieni, mimi nitakuzuieni na madhara, hamtoyapata nini madhara. Hii ndugu zanguni ni katika ada na ni kawaida ya Iblis laanatullahi alaihi, pale ambapo anawashawishi na kuwapambia wanaadam, kuwapambia na kuwapa matumaini. Kama hapa sasa alipowapambia makafiri wa Quraish, akawapambia na akawaambia, hakika mimi ni msaidizi, hakika mimi ni msaidizi wenu, nitakusaidieni, hamtopatwa na madhara. Lakini walipofika tu makundi mawili akakutana, qala inni bari'un minkum, hakika mimi niko mbali na nyinyi, inni ara ma la tarauna, hakika mimi ninaona msioyaona. Kwamba yakakimbia baada ya kuona hali ni ngumu. Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha malaika, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua katika vita vya Badr, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa utaangamiza kikundi hichi ambacho ni kidogo, hautoabudiwa tena milele.
Allah subhanahu wa ta'ala akawa ameleta jeshi na Ibilisi akakimbia akisema, hakika mimi ninamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu shadidul iqab, na Allah ni mwingi, Allah ni mkali wa kuadhibu. Kwa hivyo ndugu zanguni, aya hizi na aya zingine, na katika kupambia amali, yani kwamba shetani anawapambia watu zile amali za batili, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposimulia pia katika Suratul Namli aya 24 akizungumzia Hudhud pale ambapo Nabiullah Suleiman alikuwa na majeshi mbalimbali, lakini kuna siku akikagua majeshi yake akawa hajamuona Hudhud, akasema mali nina nini mimi simuoni Hudhud, simuoni Hudhud. Akawa anamtafuta, kisha akasema akirudi nitamwadhibu adhabu kali, ama nitamchinja au aje na hoja za wazi. Ima nimwadhibu adhabu kali, ima nimchinje au alete hoja za wazi. Ile Hudhud alipokuja akaleta habari, akasema jitu min sabai, nimekuja kutoka Saba na habari muhimu. Kisha akaanza kuelezea kwamba amemkuta mwanamke wa qaumaha yasjuduna lishams min dunillah, kwamba amemkuta watu wanasujudia jua kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, mahalu shahid, kwa akili ya kawaida kusujudia jua, kuabudu jua ama kuabudu ng'ombe ama kumwabudu kiumbe, kwa akili ya kawaida inakataa, lakini shetani anakuja anapambia jambo hilo, analinogesha kwamba ni jambo zuri, analipendezesha kwa watu, na wao wanaona kwamba ni jambo ambalo ni zuri, kwamba asema wazayyana lahum shaitan, shaitan akawa amewapambia a'malahum, amali yao, ile amali ama yale matendo ama kile wanachokifanya cha kuabudu jua, shetani akawapambia, wakawa wanaona ni jambo zuri. Fasaddahum an sabil, akawazuilia katika njia ya sawa, akawazuilia katika njia ya haki. Wahum la yahtadun, wakawa hawaongoki. Ndugu zanguni, katika aya hii kiumbe ambacho hakina akili, kihudihudi, kimeshangaa na kimeumizwa kwa kile ambacho kinafanywa na watu wenye akili. Hudihudi ndege, lakini anashangaa kwa watu wenye akili vile wanavyofanya, kusujudia jua na mwezi pasipo na kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ni uzuri ulioje wa huyu hudihudi kwa kukataa na kuwashangaa wale wanaosujudia jua na mwezi kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha sababu ni nini, akasema wazayyana lahumu shaitanu, shaitan akawa amewapambia ile amali wanaoifanya, shetani akaipambia. Faadhallahum fahum la yahtadun ila ibadati llahi alalimu alkhabir, wakawa wamepotea, wakawa hawana uongofu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala alalim, Allah ambaye ni mjuzi, alkhabir, Allah ambaye ana habari. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutubainishia usulubu anaotumia Iblis katika kumpambia mwanadamu yale mambo ambayo ni ya haramu mpaka kuyaita majina ambayo ni mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura An-Nahl anasema, tallahi laqad arsalna ila umamin min qablik. Anaapa, anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika tulituma katika umma kabla yako, fazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaitan akawapambia amali zao, fahuwa waliyuhum, akawa ndio wali wao. Yani shaitan akawa ndio kiongozi wao, akawa ndio wali wao. Fahuwa waliyuhum alyawma walahum adhabun alim, kama shaitan amekuwa ni kiongozi wao baada ya kule kuwapendezeshea, kuwapambia yale mambo ambayo ni ya batili. Walahum adhabun alim, wana adhabu kali. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa nafsi yake, anasema tallahi, anaapa kwa nafsi yake kwamba yeye kad arsala rusulan min qabli Muhammadin, alituma mitume kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuwalingania watu wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wataruku shirki, na wasimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, lakini shaitan pamoja na kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatumia watu mitume wawalinganie wao wasifanye shirki na wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Fazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaitani anakuja anawapambia amali yao ile ya shirki, wakamkadhibisha, wakakadhibisha mitume na wakadai ya kwamba yale waliokuwa nayo kwamba ndio ya haki kuliko yale ambayo yameletwa na mitume, na yale ambayo mitume wanadai kwamba ni batili. Angalia hapa, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuma mitume, na aya hii Allah anamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaza tallahi, Allah anaapa kwa nafsi yake, laqad arsalna ila umamin min qablik, tulituma katika nyumati zilizopita kabla yako wewe Muhammad, tulituma nini? Mitume waamrishe, wawalinganie, wawafundishe watu wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake na wajiepushe na shirki. Fazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaitan kama ilivyo ni usulubu wake, na tumesema katika usulubu anaotumia ni kuwapambia watu zile amali za maasiya na yale mambo ya batili, kwamba shetani akawapambia yale matendo aliyokuwa nayo ya maasiya ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutokumwabudu, na kuona kwamba yale ambayo wamekuja nayo mitume ni batili, na yale waliokuwa nayo wao katika kuabudu masanamu na kuabudu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni haki. Fazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaitan akawapambia matendo yao, wakakadhibisha mitume, wakadai waliokuwa nayo ni haki ambayo itawaokoa, lakini pia wakadai yale ambayo wamekuja nayo mitume kwamba ni batili. Na walipomtii shetani Katika kukadhibisha mitume, swara shaitan waliyan, swara shaitan waliyan lahum fi dunya, shaitani akawa ni walii, akawa ndio kiongozi wao katika maisha ya dunia na akhera. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema fahuwa waliyuhumul yawma, kwa hiyo huyo shetani ndio kiongozi wao na hakuna kiongozi mwingine kwa wao. Na ni ubaya ulioje ndugu zanguni, shetani kuwa kiongozi wako. Uongozi wa shetani ni wenye kumpeleka mwanadamu motoni. Katika sura Ankabut Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha utaalamu wa Iblis katika kuwapambia wanaadamu yale mambo ya batili. Anasema waadan wa thamuda waqad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wasaddahum an sabil fasaddahum an sabil wa kanu mustabsirin. Aya hii ndugu zangu inabainisha sarihi juu ya siri ya kupotea kwao, kwamba ni tazyinu shaitani liamalihim, kwamba sababu ya wao kupotea ni shaitani kuwapambia zile amali za batili walizokuwa nazo. Allah subhanahu wa ta'ala aliwafahamisha haki na yale ambayo anapelekea kwenye haki, na akawafahamisha batili na yale yanayofungamana na mambo ya batili. Lakini shetani akawapambia zile amali ambazo walikuwa nazo wakaziona kuwa ni nzuri. Kwa hivyo ndugu zanguni, usulubu wa kwanza anaotumia shetani ni usulubu wa kumpambia mwanadamu maasiya na yale mambo ambayo ni mabaya, lakini pia mpaka kubadilisha yale majina ya vitu vibaya kuita majina mazuri, na yale majina mazuri kubadilisha kuita majina mabaya, kama mfano tuliotoa ya hivi sasa kwamba pombe ikabadilishiwa jina ikaitwa jina lingine, zina ikabadilishiwa jina ikaitwa jina lingine, wanawake ambao wanavaa nguo fupi kwa maana vimini wakabadilisha jina wakaita ni fashion, na vingine vingi ambavyo ni katika usulubu wa shetani kuwapambia na kuwapendezesha binadamu ili aweze kuwapoteza. Na tutaishia hapa. Wasallallahu ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.